Kati ya kozi ambayo au tuseme program ambayo ilionekana ngumu mwanzoni ni programu hiyo ya After Effects ambayo mimi hasa ndo imenigusa. Hii ni kwa sababu Joel Media kitu ambacho walikuwa wanakitoa ndo kile kitu ambacho pia mimi nilikuwa nakipenda. Kwa Joel Media mimi nimejifunza ujuzi wa Motion Graphics ambapo nilinunua kozi ya Adobe After Effects lakini na nikanunua na kozi ya Digital Marketing. Na sasa hivi namshukuru Mungu, baada ya kupata ile kozi hasa ya Adobe After Effects naona ikiniletea matokeo makubwa, matokeo makubwa sana, na sikutegemea kwamba ingekuwa hivi. Naam, naitwa Leonce Alexi. Katika mitandao yangu ya kijamii natumia Leonce Alexi kufuata Instagram na Facebook, lakini pia YouTube napatikana kwa jina la Mfalme Digital. Na mimi ni graphic designer ambaye nimepata mafunzo ya graphic designer. Nyumbani ni mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kata ya Mushabago, ndo nyumbani kabisa. Lakini sasa hivi naishi hapa jijini Arusha, na katika fani mimi nimesoma uandishi wa habari na utangazaji. Katika harakati za kujifunza graphic design na kuwa vizuri katika eneo zima la graphic design, nilijiunga na Joel Media. Na kwa nini hasa niliamua kujiunga na Joel Media? Hii ni kwa sababu Joel Media kitu ambacho walikuwa wanakitoa ndo kile kitu ambacho pia mimi nilikuwa nakipenda. Niliamua kwamba mimi nataka jina langu likitajwa basi iashiriwe vitu gani au watu watamke maneno gani. Niliamua kama nitaamua kuwekeza maarifa kwenye eneo hili basi itakuwa jambo jema. Lakini kwa bahati nzuri na pita zangu mtandaoni na angalia ya video za YouTube na kutana na Joel Media. Mara ya kwanza nilichukulia tu kawaida, lakini baadaye niliamua kwenda sasa kuchukua kozi, kununua kozi ya na kumbuka kwa Joel Media nimeshanunua kozi mbili ambayo ni digital marketing lakini pia na kozi ya Adobe After Effects. So niliamua kujiunga kwa Joel Media kwa sababu ujuzi ambao ulikuwa unauzwa, ujuzi ambao ulikuwa unatolewa, mimi nilikuwa naupenda na nilikuwa na uhitaji, na ndio maana nikaamua kujiunga na Joel Media. Kwa Joel Media mimi nimejifunza ujuzi wa Motion Graphics ambapo nilinunua kozi ya Adobe After Effects lakini na nikanunua na kozi ya Digital Marketing. Na ni kwa nini hasa, ni kitu gani hasa kilinisukuma kuweza kujiunga na Joel Media? Kilichonisukuma ni nia yangu ya dhati kwamba mimi nataka kuwa bora kwenye eneo gani. Nilipoamua sasa mimi nataka kuwa bora kwenye eneo hili, ilinilazimu kuamua kujifunza masuala ya content, kujifunza masuala ya motion graphics. Na sasa hivi namshukuru Mungu, baada ya kupata ile kozi hasa ya Adobe After Effects naona ikiniletea matokeo makubwa, matokeo makubwa sana, na sikutegemea kwamba ingekuwa hivi. Kwa hiyo kilichonisukuma hasa ni nia yangu ya dhati na malengo yangu ya kwamba nataka kuwa bora kwenye eneo la graphic design. Mimi kabla sijakutana na Joel Media na kabla sijajifunza ujuzi kutoka Joel Media, mara ya kwanza kabisa nilikuwa nasoma chuo kimoja kipo nyumbani, kipo Muleba. Nilikuwa najifunza computer application, nikataka sasa kujifunza jinsi ya kuondoa background kwa mtu ambaye yupo kwenye picha. Nikapata shida kwa sababu nilianza kuangalia tutorial YouTube, ila nilichanganyikiwa na sikuelewa. Katika harakati za hapa na pale, nikaamua kujiunga na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji kinaitwa Fanikiwa Journalism, kipo Arusha. Nikamkuta mwalimu mzuri ambaye anafanya vizuri hasa katika program ya Adobe Photoshop, akawa ananifundisha kwenye eneo hilo la Adobe Photoshop. Nikaamua kumuomba anifundishe, akanipa misingi ni kwa namna gani anafanya, na nafikiri pia hakutumia muda mwingi kunifundisha kwa sababu pia nilikuwa na nia ya dhati. Namshukuru sana, alikuwa mwalimu wangu anaitwa Mr. Rama, hata pia Instagram yake anatumia Mwanga Graphics Agency, na alinifundisha vitu vingi kwa kweli, namshukuru sana. Pale mwanzoni ndo nilianza kuona mwanga ni kwa namna gani naweza kuedit, lakini Kiufupi nilipitia changamoto sana kipindi bado nipo nyumbani, ambapo nilikuwa najaribu kuondoa background lakini inanishinda na nashindwa jinsi ya kufungua program, nazichanganya, sijui program gani nafanya kazi gani na program gani nafanyaje. Lakini hivyo ingia tu kujifunza uandishi wa habari na nikamkutana na mwalimu ambaye anafundisha hiyo graphic design. Huyo sasa akanipa mwanga, lakini pia akanipa motivation kwa kazi ambazo alikuwa anazifanya. Baada ya hapo, baada ya kunifundisha, lakini alinifundisha kwenye program moja ya Adobe Photoshop, nikaanza napanua wigo kwamba okay, napaswa kujifunza motion graphics kwa sababu ilikuwa ni nia ya dhati ambayo nilikuwa naipenda, na moja wa watu ambao walikuwa nikiona matangazo yao kwenye mitandao ya Instagram wakifanya vizuri, nikaona ni kitu nakipenda. Ilinichukua muda kuamua kuchukua kozi After Effects kwa sababu nilijiuliza hivi nikinunua kozi itakuwaje na kama nisiponunua itakuwaje? Nikaamua hapana, nisinunue kozi, labda niende YouTube nijifunze. Ukweli nilijifunza takriban kama wiki nzima, lakini sioni matokeo. Kwanza sielewi, vitu vinanichanganya, maana unamtafuta huyu nakuta ameanzia hapa na huyu nakuta amemwanzia hapa. Na ndiyo maana nikaamua sasa liwalo na liwe, napaswa kupata mafundisho yaliyopangiliwa, yani kozi nzima ambayo ni Adobe After Effects. Nilikuwa YouTube tu naangalia moja ya watu ambao wanahojiwa katika channel ya Joel Media ambaye anaitwa Ansi Magoyo. Yeye amejikita sana kwenye maeneo ya motion graphics. Nikaona mbona watu wanaweza, nikaona mbona kama mimi naweza nikaanza hiki. Msema kweli, nilipotoka pale nikachukua namba za Joel Kadaga ambaye ndo Joel Media sasa, nikaamua kumpigia. Ukweli ni kwamba wakati nampigia sikuwa na confidence ya kutosha, kwa sababu sikujua kama ningeweza kununua ile kozi, maana sikujua yani kiufupi. Lakini kwa maajabu nikaweza kulipia ile kozi na nikaanza. Na msema kweli, nilipoanza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, haikuchukua muda mwingi nikawa vizuri kwenye program ya Adobe Photoshop, Adobe After Effects, na ujuzi wangu ukawa umekaa vizuri kwenye eneo hilo. Tofauti iliyopo kati ya programu ambazo nimejifunza kutoka Joel Media na programu ambazo nilijifunza hapo awali, ukweli tofauti ni kubwa sana, kwa sababu mwanzoni mimi nilikuwa najifunza Microsoft Word, Microsoft Excel, lakini baadaye nilipoamua kujiunga na Joel Media nimekuja kuona kuna utofauti. Hizi ni programu ambazo ni za kisasa, kwa sababu sasa hivi tunaelekea ulimwengu wa kidigitali. Sasa unaona digital kusudi iweze kwenda vizuri, masuala ya editing, masuala ya matangazo ya kuvutia, masuala ya motion graphics, masuala ya video content. Nikaona aisee, kumbe katika eneo hili kuna usasa zaidi kuliko uzamani ambao tuseme upo. Ukweli ni kwamba sawa, hizo program za Publisher na Word na vile vitu ambavyo nilikuwa nikijifunza, wakati mwingine nilikuwa najifunza hata kwa kutumia simu au na edit kwa kutumia simu nikiwa peke yangu, nikiwa chumbani. Lakini baadaye na mshukuru Mungu, mara tu baada ya kukutana na Joel Media, ni kuna vitu vingine pia nilivigundua, jinsi ambavyo pia wanaendesha hizo program zao, jinsi nikaelewa masuala ya website ambayo sawa, ni kweli sijajifunza moja kwa moja kozi ya website hapana, lakini nikaelewa website vipi ambapo mtu anaweza kununua kitu mtandaoni pia nilijifunza kutoka kwa Joel Media. So ninasema kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya kozi za zamani ambazo nilikuwa najifunza, lakini ukilinganisha na kozi za Joel Media. Kati ya kozi ambayo au tuseme program ambayo ilionekana ngumu mwanzoni ni program hiyo ya After Effects ambayo mimi hasa ndo imenigusa. Mwanzoni kweli tukichukulia kwamba licha ya kwamba mafundisho yalikuwa yamepangiliwa, lakini imani ya kwamba nitaweza I say ilikuwa haipo moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa naona vitu vina move kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, ila kwa hatua kwa hatua nikakaza, nikakaza. Nasema kadri unavyokaza, kadri unavyoongeza kujifunza mara kwa mara, unavyofanya mazoezi ya mara kwa mara, baadaye una master. Mimi sasa hivi ukiangalia kwenye mtandao wangu wa Instagram, mpaka sasa hivi na matangazo zaidi ya 500 ambapo nimefanya motion graphics za matangazo ya watu na makampuni makubwa. Hivyo Ni kweli kitu kinaweza kikaonekana kina hakiwezekani mwanzoni, lakini baadaye ikaweza kuwa kizuri na ikaweza kuletea matokeo makubwa. Mimi tangu nimejiunga na Joel Media, kwa kweli namshukuru sana, maendeleo yangu ni mazuri. Kitu cha kwanza ambacho nilipewa kutoka Joel Media mimi ni kwamba niliunganishwa na group la WhatsApp la watu ambao wanafanya kazi za graphic design. Kitu ambacho kwanza tumejenga urafiki, wakati mwingine wananipa kazi wale wale, kwa sababu unakuta mtu amezidiwa kazi au hata na mimi nagawa kazi kwa watu wengine, lakini pia naona ushindani wa watu wanaofanya vizuri. So wamenibaini, yani kwenye kichwa changu wamenifanya pia kwa kuna watu wanafanya kazi nzuri zaidi na inabidi uendelee kujifunza. Kwa hiyo motivation ya kujifunza imeongezeka zaidi. Hii ni baada ya kuamua kuendelea kupata maarifa kutoka Joel Media. Lakini kingine ambacho naweza nikasema kukipata Joel Media ni kwamba mimi nimeweza kutengeneza matangazo mengi na kuweza kujibrandi mtandaoni vizuri. Tuseme kwamba sasa hivi mimi nimejikita sana kwenye kutengeneza matangazo ya motion kwa wafanyabiashara. Na ukija kuangalia ni eneo ambalo pia linahitaji watu wa kufanya kazi katika eneo hilo. Kampuni nyingi zinahitaji wafanyabiashara, zinahitaji watu ambao wanajua kutengeneza matangazo ambapo yanaweza yakaleta wateja. Hivyo kupitia kutengeneza matangazo mengi, mimi kwa kweli namshukuru Mungu kuna kipato kinaingia baada ya kujiunga na Joel Media. Najiuliza kama nisingekuwa nimejifunza ujuzi huo ingekuwaje sasa hivi? Lakini muda huo najua kabisa kama nitapata wateja kadhaa kwa wiki, kama nitapata wateja kadhaa kwa mwezi, basi kuna kipato fulani nitakiingiza kutoka hivi sasa. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema, motivation kubwa ya kujifunza imeongezeka kwa sababu nimekutana na wataalamu na imenionyesha kwamba napaswa kuongeza maarifa zaidi. Yaani maarifa napaswa kuongezeka. Mimi kununua ujuzi, kutoa hela yangu sijapoteza. Badala yake ni kitu ambacho nimekifanya ni cha kawaida kwa watu ambao wameendelea. Lakini pia uzuri ni kwamba mimi Joel Media nimeanza pia kuifuatilia hata kabla sijanunua course. Nasema maendeleo yangu ni mazuri, program zingine ambazo kuna vitu vidogo vidogo vinanishinda hata kwenye program nyingine na nafanya vizuri. Sasa hivi nimepata kampuni nzuri za kuniamini na kuzifanyia kazi. Moja ya shule ambayo ipo Arusha ambayo ni King David School, nimekuwa nikifanya kazi zake za social media. Unaweza ukaingia Instagram na Facebook ukaandika King David School Arusha na unaweza ukaipata ile shule. Nimekuwa nikitengeneza content na najiuliza kama nisingekuwa nimepata ujuzi wa graphic design, huenda content hizi nisingekuwa na uwezo wa kuzitengeneza. So ni jambo la tofauti ambalo hasa Joel Media wameweza kunitengenezea na kunifanya nione kwamba kumbe fursa kubwa ipo Joel Media na haipo sehemu nyingine. Katika swala la uzoefu, kwa kweli ni kitu ambacho naweza kukizungumzia kwa urefu, lakini ni shoti na naweza nikasema kwamba uzoefu, Joel Media imenitengenezea uzoefu mkubwa. Sasa hivi mimi naweza nikakaa bila kumtafuta mteja yeyote, lakini nikafungua WhatsApp nikakuta kazi za kutosha. Hii ni baada ya kupata ujuzi kutoka Joel Media. Lakini pia uzoefu ambao umenijengea, Joel Media imenijengea uwezo wa kujiamini na kuzungumza na wateja wakubwa, ambapo kwa sababu ukija kuangalia unakuta mtu anakutafuta, je, unazungumza naye vipi? Vyote hivyo licha ya graphic design, lakini pia Joel Media amekuwa akifundisha kwenye live zake, kwenye recording video zake. Kwa hiyo imenisaidia kupata uzoefu mkubwa. Lakini kama hapo ambapo nimesema awali, nimekuwa nikifanya na kampuni kubwa. Kwa mfano, wapo watu ambao mnafahamu Tafes. Kama unaifahamu Tafes, nimekuwa nikitengeneza hata posters nzuri za Tafes, matangazo ya Tafes. Kama hapo awali nimesema kwamba mimi nafanya kazi na King David School. Kwa hiyo ni uzoefu mkubwa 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 mno. Lakini pia katika swala zima la kutengeneza poster za wachungaji, yani kuna watu ambao nimeshakaa nao kwamba baada ya muda fulani kuna uhakika wa kazi, haijalishi wanipigie simu, mimi ni kutengeneza kazi na kuwapatia. Hivi imenijengea uzoefu mkubwa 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 mno. Moja ya ushuhuda mkubwa ambao Joel Media niliwahi kuupata ni kwamba niliwahi kuangalia video moja inazungumzia jinsi ya kupata wateja ukiwa graphic designer.
Moja ya kitu ambacho alikizungumza Joel Kadaga alisema hivi, unaweza ukawa una ujuzi, watu wengi wanahitaji huduma yako, wafikie, watembelee na uambie. Ukweli ni kuwa nilifanya hivyo, na mimi nilitembea katika maeneo ya Arusha mjini, nikaanza kuambia kwamba mimi natengeneza logo na niko vizuri katika eneo hili na kazi zangu hizi hapa. Nilipata wateja na iliweza kunisaidia, na niliona ni njia nzuri pia kujitangaza. Lakini pia hiyo hiyo njia ilinitengenezea fursa kubwa katika kufuata mteja moja baada ya mwingine, yani physical to physical, yani tuseme kumfuata mtu, kumuona moja kwa moja, kuzungumza na mteja. Hii nilijifunza kutoka Joel Media, na msema ukweli sikuwahi kujifunza kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo Joel Media kwa kweli imenitengenezea uzoefu mkubwa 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 mno. Kwa upande wangu, somo ambalo nimelielewa vizuri zaidi na limeweza kunisaidia vizuri zaidi ni kozi ya After Effects. Kwa kweli nisiwe mnafiki, imenisaidia sana kwa sababu yani mimi kwa ufupi napenda design. Yani nilikuwa napenda sana. Hivyo ndivyo huenda nikaiwekeza nguvu zangu sana, nikawekeza nguvu zangu za kutosha, hali ambayo hata mimi matokeo yangu yakaja kuwa mazuri kwenye eneo hilo. So naona katika eneo hilo nimependa sana na nimefurahi sana. Kwa upande wangu naona kwa kweli kujifunza Joel Media kuna thamani kubwa, na wanafunzi ambao hasa nimekuwa nikijifunza nao, hasa kwa sababu mimi nimejifunza pia online, kwa kweli kuna mchango mkubwa ambao wanachangia na thamani yao kubwa, na thamani yao ni kubwa kwenye maisha yangu. Kwa mfano, baada ya kuingizwa kwenye group la graphic design ambao wao wanazaliwa Joel Media, kwa mfano ile group lina watu wengi zaidi ya 500 kuelekea 600 mpaka sasa hivi. Hao wote ni graphic designer. So wao kipindi wanatoa zile kazi zao, wanarekebishana, kuna namna fulani inani-inspire kuona kwamba naweza kujifunza hatua nyingine, na hii ni thamani ambayo naiona kwa wanafunzi, hasa wale ambao wanapambana. Na mara nyingi anayejifunza Joel Media kweli akawa serious, kuna uwezekano mkubwa wa kuperform na kufanya kazi vizuri. So thamani yao hasa naona ni kubwa na yenye kuleta matokeo makubwa. Licha ya kujifunza course ambayo ni digital marketing, lakini pia na motion graphics, mimi kwa Joel Media nimekuwa nikijifunza vitu vingi na mara kwa mara. Yaani kwa maneno mengine naweza nikasema hivi, zile video zake zote ambazo ameziposti YouTube kwa kuzifuatisha hivi, kati ya video ambazo sijawahi kuziposti, zilizo nyingi nimewahi kuziangalia vizuri. Na moja ya vitu ambavyo nimekuwa nikijifunza kwa Joel Media, vitu vingine ni kwa kuona tu, consistency. Nimejifunza kwamba kumbe katika kuamua kufanya kitu, fanya, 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 kwa sababu nimesikiza pia historia ya Joel Media, jinsi ambavyo ametoka hatua ndogo kuelekea hatua kubwa, na nimekuwa nikiona akiposti katika mtandao wake ya Instagram na Facebook. So kitu cha kwanza ambacho mimi nimejifunza kwa Joel Media ni consistency ya kuweza kufanya kazi, lakini pia kutokata tamaa. Yani kutokata tamaa kabisa ni kitu ambacho kinaweza kuletea matokeo makubwa. Kitu kingine ambacho naweza nikasema kimeweza kunisaidia na nimeweza kujifunza kutoka Joel Media, tuseme ni kwamba kujiona ninaweza, yani kujiona ninaweza baada ya kukutana na watu wengine wakitoa ushuhuda kwamba umeweza kufanikiwa, umeweza kupiga hatua. Kwa kweli naweza nikasema hii imenisaidia sana na naona ni hatua nzuri na imenifanya kuniinspire kwamba mimi naweza na naweza nikafika hatua kubwa zaidi. So namshukuru sana Joel Kadaga kwa kuianzisha Joel Media, na huenda isingekuwa hivi kama Joel Media isingekuwepo. Kwa kweli kwa upande wangu mimi nilianza kujifunza YouTube kwenye video, sijui naanza video namba 1 au video namba 2 au video namba 3. So kwa kweli kuilinganisha na Joel Media, kwa kweli Joel Media ipo juu zaidi. Yaani kwa maoni yangu naona Joel Media ipo juu zaidi kuliko zile video ambazo nilikuwa naziangalia YouTube. Kwa sababu nilikuwa sijui video hii ni ya kufungua program, program hii inahusika kufanya nini na hii inafanya nini na nini na nini na nini na nini. So Joel Media uzuri ni kwamba utakuta course imepangiliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Na hivyo kadri unavyoangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, introduction yako jinsi ambavyo unaielewa mpaka kufika mwisho, hiyo ni sehemu nzuri ya kufanya mwanafunzi aelewe vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikakisema ni kwamba sio tu unauziwa kozi, hapana, unapewa mentorship. Yaani unaona una wenzako unaofanana nao ambao wao wameanza kama wewe, kuna wenzako pia ambao unawazidi, kuna wenzako ambao unapaswa kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. So wakati wewe unajifunza peke yako, unapata na inspiration ya kuzidi kufanya vizuri vizuri zaidi. So naweza nikasema Joel Media imekuwa chachu. Kitu kingine ambacho mimi pia naweza nikasema, kuna mwendelezo wa mafunzo ya nje ya course, tuseme nje ya course ambao unakuwa umenunua kutoka kwenye website yao, ni kwamba kuna kitu kingine pia unajifunza kupitia YouTube live ambazo zimekuwa zikitangazwa, challenge ambazo zimekuwa zikiwekwa na Joel Media. Kwa mfano, kuna siku moja aliwahi kuweka challenge pale kwenye group na watu, mashindano yakawa mengi. At least namshukuru Mungu, na ni kitu ambacho naona kabisa ni kizuri zaidi, na Joel Media iko vizuri na italeta matokeo makubwa hapa nchini. Mimi nadhani wazazi walete watoto wao Joel Media kwa sababu hizi kubwa. Namba moja, sababu ambayo naweza kusema walete wazazi na wazazi walete watoto wao Joel Media. Namba moja ni kwamba Joel Media, wakati unajifunza kupitia course, unajifunza pia kwa kuona, unajifunza pia kwa uzoefu wa watu wengine. Lakini pia ni kwamba ni kitu ambacho kinaonekana. Yaani posting za Joel Media ukiwa unaziangalia ni kweli kitu kinafanyika. Unaweza ukaenda kwenye vyuo vingine au kwa watu wengine ambao labda wana utaalamu na wana walimu wa kutosha kwenye swala zima la graphic design, lakini hapa Joel Media unaona kabisa kuna uwezekano mkubwa na kuna viashiria vizuri vinavyoonyesha mwanafunzi anaweza kufanya vizuri. Hiyo ni sababu namba mbili. Lakini sababu namba tatu, connection ambazo anazipata. Joel Media ni moja ya sehemu ambapo watu wanakuja kutafuta graphic designer ambao wanataka kufanya nao kwenye kampuni. Mtu akitaka, kampuni ikitaka graphic designer, ni rahisi sana kumtafuta Joel Media, kutafuta Joel Media kuweza kuwapatia moja ya mtu ambaye ana ujuzi, kwa sababu yeye amejikita kwenye eneo hilo. So naona wazazi ni muhimu sana kuwaleta Joel Media waje wakajifunze masuala ya graphic design, video content na photography. Itawasaidia sana, na hili ninalisema kwa uhakika kabisa kwamba mwanafunzi atakapoamua kujifunza kutoka Joel Media itakuwa ni faida kubwa na kubwa kubwa mno. Kati ya changamoto kubwa ambayo mimi nilikutana nayo kabla sijakutana na Joel Media ni uelewa. Yaani uelewa, nilikuwa sina uelewa mpana kama sasa hivi kuhusiana na masuala ya teknolojia. Nilikuwa sielewi kwamba mambo ya YouTube yanaendaje. Nilikuwa sielewi graphic designer, mtu anavyoweza akaajiriwa, mtu anavyoweza kujiajiri, mtu anavyoweza kuingiza pesa kupitia graphic design, kupitia photography. Nilikuwa naviona ni vitu vya ziada katika maisha. Nilikuwa naona watu wanaofanya kazi kama hizo sio za. Kwa hiyo changamoto ilikuwa inanipa kwamba naona kama ni kitu ambacho hakina maana sana. Ila baadaye, baada ya kuona mara kwa mara, naona posti zake, naona posti zinaendelea mara kwa mara, nikasema yes, kwamba hiki kitu ni kitu ambacho ni serious. Lakini pia changamoto ambayo pia niliipata ni kwenye kutafuta mafunzo sahihi. Ukweli nilipitia changamoto kubwa na niliona nilipoteza muda. Kama ningeamua kuwekeza kujifunza, basi ningekuwa nimeshafika mbali sana. Kwa hiyo nilikuta najilaumu tu mwenyewe kwamba kama ningeamua kuwekeza ujuzi huu muda labda miaka mitatu ya nyuma, basi ningeweza kufanya vizuri zaidi kwenye eneo zima la graphic design, hata tuseme masuala mazima ya digital. So baada ya kupata Joel Media naona mambo ni mazuri, hata maeneo ya kujilaumu sina tena, nasema niamua sasa, naamua kujifunza. Na uzuri pia katika maeneo haya muda wa kujifunza sio mwingi, muda wa kujifunza ni mfupi, na baadaye unakuwa vizuri, unaweza ukaingiza kitu chochote mfukoni. Kwa upande wangu, kwa kweli, moja ya mtu ambaye alini inspire sana kuamua kujifunza kwa upande wangu hasa, moja ya watu ambao waliweza kunishawishi sana kuamua kujiunga na course kutoka Joel Media ni mtu mmoja anaitwa Ansi Magoyo, ambaye yeye anafanya masuala ya motion graphics. Lakini pia nilikuwa nikifuatilia, lakini baadaye nilipoona na anazungumza vitu vya maana na kitu ambacho nakipenda, Nilikuwa siamini sana, ila siku moja pia nikakutana na tangazo la Joel Media, nikajaribu kugusa tu kidogo. Nilipogusa nikakutana na Google Form inaniuliza naitwa nani, email yangu ni hipi, namba yangu ya simu. Basi Joel Media akanipigia simu akaanza kuniambia, wakati ananiambia hizo bei zake nilikuwa naona kama bado sijamuelewa. Lakini mara tu baada ya ile interview ambayo niliangalia kwenye mtandao wake na watu ambao pia wamewasaidia na watu ambao pia wameshanufaika na zile kozi, nikaona hapana, pesa yangu ni ndogo kuliko kozi ambayo naenda kuipata. Nikaamua kununua kozi kutoka Joel Media. Hivyo niliamini kupitia interview, lakini pia niliamini baada ya kuzungumza na Joel Media na watu ambao pia walikuwa tayari wameshanunua kozi kutoka Joel Media. Mimi kwa yeyote ambaye anaona ana muda katika swala zima la kujifunza masuala ya graphic design na masuala ya video editing na masuala mengine kama hayo kutoka Joel Media, mimi nasema anadanganya. Kwa nini nasema anadanganya? Chochote ambacho haukipi muda basi haukithamini, na chochote ambacho unakithamini basi unakipa muda. Iko hivi, amua kwamba unataka kuleta maajabu kwenye eneo zima la masuala ya digital. Hakika hautokuja kumkwepa Joel Media na hakika hautokuja kukosa muda. Kama unaweza kutenga saa moja ukakaa mezani kula na kupiga story kidogo, basi unaweza ukatenga saa lile lile moja na kuweza kujifunza masuala ya graphic design. Uzuri ni kwamba pia hata uwe mkoa gani, hata uwe nje ya nchi, masomo yapo katika mfumo wa online, ambapo unaweza ukaingia kwenye website yao alafu then ukaweza ukajifunza kozi. Kwa mfano unaweza ukatenga nidhamu binafsi. Kwa mfano unaweza ukakuta wewe unalala labda kuanzia saa 3 kamili asubuhi na unaamka saa 12 kamili. Ngoja sasa nikupatie muda mzuri. Hivi ukiamua leo kwanza kuanzia saa 11 kamili utakuwa unaamka mpaka saa 12 kamili, unaweza ukajifunza vitu vingi ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi 6, alafu then ukaibuka ushakuwa bora. Hivyo sio kwamba hauna muda, badala yake haujaamua kufanya kitu hicho, na sio kwamba hauna kompyuta, badala yake haujawa na passion ya kufanya hicho kitu. Iko hivi, yani palipo na nia, matokeo njia huwa zinafunguka. Nia yako ikiwa ya dhati, basi milango itafunguka, kompyuta itapatikana, lakini pia na huo muda utapatikana. Kwako wewe ambayo unanitazama sasa hivi, lakini changamoto yako kubwa hasa ni kipato, au tuseme nia yako kubwa hasa wewe ni kuwa na elimu kuhusiana na masuala ya graphic design. Jamani, usisahau kujifunza kupitia Joel Media. Sasa hivi tupo katika ulimwengu wa kidigitali. Mwenye taarifa nyingi ndiye mwenye uwezo wa kuwalisha watu wengi na ndiye mwenye uwezo wa kuchukua pesa sasa hivi. Sasa hivi pesa zimehamia mtandaoni. Mtandaoni unaweza ukala pesa popote pale upo nchini, na maarifa ya hayo hayo ya kupata pesa mtandaoni unayapata kutoka Joel Media. Unapojifunza Adobe Photoshop, unaweza ukatengeneza posta ukiwa Tanga ukamtengenezea mtu wa Dar es Salaam. Unaweza ukawa Dar es Salaam ukamtengenezea mtu wa Bukoba. Kwa hiyo niseme hata sasa hivi unanitazama kutokana na teknolojia ambayo pia Joel Media anaifundisha. Hivyo hata wewe au labda wewe ni mzazi, kuna kijana wako anaweza akajifunza. Na uzuri wa hii kazi, unaweza pia ukawa na taaluma yako nyingine, lakini ukaamua huu ujuzi sasa na ufanya pia kama ujuzi wa ziada, kwa sababu sasa hivi tunaelekea katika ulimwengu wa digital, na katika ulimwengu tuseme sio tu kwamba tunaelekea, tupo katika ulimwengu wa digital. Na kama utaamua kuwekeza katika eneo hilo, basi sina shaka lolote kwamba utashindwa kuingiza pesa. Amua, weka muda, weka malengo, weka mipango. Baada ya hapo unyanyuke. Joel Media anatoa kozi kama hizi ambazo unaona anazitangaza. Usipochukulia serious na ukaamua kujifunza, basi itakuwa ngumu. Lakini pia usipotoa imani yako, kitu cha kwanza ni imani. Usipoamini kwamba naweza kubadilika, basi ujue kwamba umefeli kabla ya kufeli. Ukaribie Joel Media uchukue kozi ambayo unaona inakufaa. Bahati nzuri anaweza akakupa mwongozo mzuri, au kwa wale ambao umeweza, au hata mimi unaweza ukanipigia nikakupa mwongozo, alafu then ukamfuata Joel Media akakuuzia kozi, au pia ukaenda ukajifunza moja kwa moja pale Kwenye kozi zao ambazo zinatolewa. So mimi naona ni muhimu sana kuwekeza maarifa ya kidigitali katika ulimwengu huu wa kidigitali. Kwa kuhitimisha ni kwamba sasa hivi umepata fursa ya kunitazama ambaye mimi nazungumza. Ukweli ni kwamba sikuwa naamini mwanzo, lakini baadaye niliamini na nikapata ujuzi. Kuna fursa ambazo zikija baadaye zinapotea. Sasa hii fursa ipo, njoo Joel Media upate kozi ambayo wewe unaipenda na hakika utanufaika. Hakuna kupoteza, hakuna kupoteza unapojifunza ulimwengu wa kidijitali. Jina langu mimi naitwa Leons Alex, ni graphic designer, na kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook na Instagram una search kwa jina la Leons Alex, lakini YouTube ni Mfalme Digital. Kuna vitu vingi utajifunza katika chaneli hiyo.